Kunani pale?
Ilituchukua masaa 10 kutoka jijini Arusha mpaka Tanga vijijini. Inachekesha sana, ile inafurahisha. Leo Balozi Kitaa inawaka ndani ya Tanga. Mambo vipi? Naitwa FMC King kutoka 92.1 TBC Arusha, Balozi Kitaa, na leo tuko mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe, wanapaita kwa Magamba Lukonge. Kwa nani?
Walikuwa Magamba.
Lukonge kwa Magamba. Magamba kwa Lukonge. Kwa Lukonge?
Magamba kuliko Estate.
Sawa sawa. Bana, huu ni mkoa wa Tanga na leo tumeweza kutokea kitaa fulani hivi tukiwa tuko na mama hapa. Bana dogo, hebu kaa hapa hivi. Kaa kwa hapa hivi, kaa. Unaweza kukaa? Chuchumaa, hebu chuchumaa. Okay. Bana, baki hapo hapo tuzidi kupiga story nyingi sana. Bana, maza kwanza kufikiwa na media au chombo cha habari umejisikiaje? Kwa sababu kutoka Arusha mpaka Tanga sio kitu kidogo.
Naitwa Mwajuma Mohamed Mwayole. Mimi mume wangu nimezaa na watoto 8.
Sawa.
Mtoto mmoja amekufa, kabaki watoto 7.
Ndio.
Mume yule amenitelekea na hawa watoto. Kaoa mke wa kwanza, kaacha, kaoa mke wa pili anaishi naye. Akaenda mbele nyuma haangalii. Atoa 10,000 ndio hiyo ndio mahindi, hiyo hiyo ndio sabuni, hiyo ndio betri za taa. Haya, kiangalie maisha gani hayo? Sasa mimi wanitelekea, mimi nimekaa na watoto. Nimefiwa na babangu na mamangu, nimefiwa bara.
Sawa.
Shangazi yangu alinichukua nikaa nakaa naye. Shangazi yangu amekufa, shangazi kama shangazi hajakufa, akampeka bara kwetu. Kaka mwanao huyu. Mume akatoka hapa akaenda bara kumchukua.
Sawa.
Kunchukua mume kuleta hapa. Kaniona mimi sina zamani, kaoa mke wa kwanza kaacha, kaoa mke wa pili kaniacha. Hata kama mtoto wangu shule homa mimi hasamini.
Sawa.
Anaangalia mombo tu, mombo bo. So watu wa shule wako na msaada hakuna. Mke mzazi kiongea, hasa mwache mwanangu, mwache mwanangu. Naomba serikali, kama serikali unisaidie ninavyoniona.
Sawa.
Nyumba yangu mimi nimetoboka. Mvua kia upepo maji natoka ndani ya nyumba.
Inadondokea ndani.
Nikisema mimi halusikizani. Mama mkwe apenda sasa ni mombo. Kwanza mimi nani hii serikali ngoja kuambie, nilikuwa na mimba.
Sawa.
Nilikuwa na mimba mimi nikaenda lazima kujifungua. Nipika na wanangu wa kiume. Mume yule asema na asema bwana kwa shida tena. Asema asikose wa mombo, asikose wa mombo wa kumwangalia.
Sawa.
Mimi sina thamani. Wala bwana kana lazimini kusaidia lazimini kujifungua salama. Mafuta aliandaa sasa kataa. Nyama hakuna. Nimesaidia na watoto mimi hapa mpaka niliko shamizi na majirani mwenye mahindi, mwenye robo wa nyama, mwenye nani hii, mwenye viazi nimepata, nimeletea na watu. Lakini yeye hamna mafuta, supu ikitoa supu mpaka leo. Nakuwa kwa shida shida mpaka sasa hivi nimepewa 10,000 basi. Nimepewa 10,000, nikitaka kumpiga simu anatoa beti, anatoa laini. Naomba serikali, kama serikali nisaidie.
Kwa hiyo ukimpigia simu anatoa line na betri.
Hapatikani ikiwa yeye anakaa na umeme. Lakini ikiwa basi shida kutoa umeme hapatikani, hapatikani. Sasa toa betri
Tisha sana. Bana, hii ni Balozi Kitaa. Nikwambie tu kwamba aliyegundua saa ni jamaa mmoja anamuita Enoch Noel kutoka pande za USA. Hey, ilikuwa ni mwaka 1812. Cha msingi unabaki hapo hapo, tuzidi kufanya mambo mazuri. Bana, huu ni mkoa wa Tanga, wilaya Korogwe, panaitwa kwa Magamba Lukonge. Tisha sana. Baki hapo hapo, kwa Lukonge Magamba.
Estate
Mkoa wapi?
wa Tanga.
Mkoa wa Tanga. Sawa sawa. Bana mama, umeongea vitu vingi sana na watu wanakutazama, wanakusikiliza.
Mimi naitwa Mwajuma, mimi naitwa Mwajuma Mohamed Mwayole. Kwetu Usangu. Mimi Usangu, mwanaume amefuata bara kwetu kuleta huku Tanga na yasika na watoto.
Sawa.
Ndipo sasa niende wapi? Naomba serikali nisaidie, kama serikali nisaidie.
Sawa.
Mama wangu mkwe anathamini mombo. Mimi sina mahango ya sika tu. Sina ndugu yote, ndugu zangu ni watoto wangu. Watoto wangu wanategemea na watoto wangu wanapiga vita. Naomba serikali nisaidie, kama serikali nisaidie jamani. Mnge kati. Potetea. Napo mimi 10,000.
Sawa.
Yule bwana akasema hivi, naenda kutafuta kazi. Kaoa mke wa kwanza, kaoa mke wa pili, kana makochi, kana video. Mimi napolala nalala tofauti. Wanangu nguo hawana, watoto wangu wangu wa shule, wanangu wa shule hawana. Nipo lipo tu. Mama serikali nisaidie, mama serikali. Na mwanangu Abedi, na mwanangu Mohamed, na Mwanaisha, na Mwana Hawa, na Salima, na Salimu na Zaujia.
Sawa sawa na
Mimi mwenyewe naitwa Mwajuma Mohamed Mwayole Itengule Usangu kwetu.
Sawa sawa. Embu tuambie basi kwamba ni biashara gani ambayo ungeweza kuifanya labda ingeweza kukuinua kutoka sehemu moja au nyingine, na ni mtaji wa shilingi ngapi ulikuwa unahitaji?
Mimi hapa kwa mtaji wa baba milioni ni mtaji wa biashara kama hivyo. Bwana.
Sawa sawa. Na ni biashara gani ambayo unaweza ukajikita nayo na ukafanya nayo poa?
Mimi biashara yangu kama vile ni sabuni au mchele kutembeza hivyo.
Sawa.
Bwana.
Sawa sawa. Hebu niambie sasa, ushawahi kukaa kwenye ukishaka kwenye pande zote mbili, pande za mume, wazazi wa mume na wazazi wako wakakaa wakalizungumzia hili swala la wewe kuhusiana na maisha yako?
Na mimi nasema serikali nasema hivi, yule mama hana kusema anathamini kipya, ya zamani kimechoka.
Sawa.
Asema mwache mwanangu, au kusema sema hivi, mweke mwanangu, mweke mwanangu, utemvya, utemvya, mweke mwanangu.
Yaani maana yake?
Yaani hivi mwache mwanangu, mwache mwanangu umemzaa.
Sawa sawa. Bwana, mimi acha nipige story na kijana hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salimu.
Unasoma darasa la ngapi bana?
Chekechea.
Chekechea. Hivi 1 jumlisha 4 ni ngapi?
Moja.
Ni 1 eh? Sawa sawa. Hebu niambie ni vitu gani ambavyo, angalia kule. Angalia kule. Ni vitu gani ambavyo huwa vinamkuta mama afu vinakuumiza sana?
Sijui.
Chakula
Chakula.
Swala la chakula, eh? Chakula kwamba kimekaaje, huwa upati chakula kizuri au
Gari.
unatamani serikali kusaidie nini?
Gari.
Ugali. Sawa sawa. Na ukisoma unatamani kuja kuwa kama nani?
Na ka.
Sawa sawa. Bana, huyu ni mmoja wa mama ambao nimewakuta mtaani huku kwa Magamba Lukonge. Ehe, tukipiga story mbili tatu za kimtaa. Balozi Kitaa, baki hapo hapo. Mimi namalizia na mama hapa. Kwa hiyo mama, hebu niambie sasa. Hivi kwanza una vijana wangapi sasa?
na vijana mimi wakubwa wawili.
Wa kiume na wa kike?
Wa kike. Wa kiume mimi wakubwa. Wa kiume wakubwa wawili.
Wawili.
Wa kindele wakubwa ni mmoja, au sio?
Sawa. Na kati ya hao vijana wana msaada gani kwako mpaka sasa hivi, yani wanakusaidia saidiaje yani, au bado hawajawa maisha yao hawajawa afadhali?
Maisha yakaa vizuri. Wanafika kazi, wanafika estate, tunakupa mahindi kama hivi, mfano mimi nakupa mahindi kama hivi kwa watu, ikifuata nalipa, basi nakulipa nakopa. Sasa nitafanya nini?
Sawa.
Mume namtegemea kanitoa nchi ya bara, kaniacha nchi ya panda. Kule kwa tabu. Saa ingine nakaa nyumba na giza na watoto. Watoto mavazi sasa hakuna.
Sawa.
Hata kimwambia mtoto anaumwa, haniangalii hata kidogo. Yaani kumpigia sana anaona kama kero au anaona kama kero, bwana usisumbue mimi. Au sio saa nyingine serikali anatoa betri. Mimi siasiane kama inavyoona hivi hivi hizi.
Sawa.
Nikipata mama yake asema mwache mwanangu, mweke mwanangu, mweke mwanangu. Ni mweke mwanangu sasa shoka. Utemvya, utemvya, mwache mwanangu umemzaa, umemzaa.
Da, hatari sana. Hebu niambie sasa, ni ushawahi kujaribu labda kumrekebisha alafu mambo yakawa tofauti?
Yaani sio mara moja mimi. Serikali inasema hivi, sio mara moja. Tuligombana kipindi fulani kupitia yeye, nilienda nyumba ya huyo mke nikamfuata. Chakula tena hakuna, maelewano vizuri hakuna. Yule bwana tukapeleka mpaka ofisi, mpaka kituo cha polisi. Ila serikali kwambie yule mume wakamchukua na mama mapacha akaenda kuwanyoa huko Lusili Lushoto, ila hawa watoto waenda.
Oya, Balozi Kitaa, paza sauti yako. Usisahau kusubscribe bana.